J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Another time, karibu kwenye Sports Info. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na ni baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, tukishuhudia goli 6-0 ambapo magoli mazuri kabisa akianza Elie Mpanzu, then akaja Jean Charles Ahoua wafurahisha wanalunyasi wana Simba. Baada ya hapo Mukwala na akimaliza Kibu Denga Kibu Dennis baada ya muda mrefu sana leo ameifungia Simba magoli mawili, magoli safi kabisa, Dodoma Jiji wakiwa hoi katika uwanja wa KMC Complex. Ushindi huu umewafanya mashabiki wa soka kuweza kuandika vitu vingi katika mitandao ya kijamii, kuweza kuongea vitu vingi sana. Hapa niko na Mchome Mapovu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa KMC Complex, na Mchome Mapovu yeye bwana anaona ushindi ambao umeupata Simba kama ulikuwa ni ushindi ambao Dodoma Jiji wameugawa tu kwa Simba Sports Club. Hajaamini bado mvua ya magoli ambayo wameipata Dodoma Jiji kutoka kwa Simba Sports Club. Yeye anaona kama Dodoma Jiji hawakuwa chini ya kiwango, ila wamewazawadia Simba ushindi. Msikilize Mchome Mapovu kile ambacho anakiongea, hafu nipe comment yako.
Dodoma kiwango chenu tunakijua. Dodoma acheni maigizo. Game ya kwanza mmecheza, yani Simba tumepata matokeo hadi refa kaingilia kati. Yani Dodoma mnafungwa 5 plus. Dodoma tunajua kiwango chenu, msiletee maigizo hayo. Hayo maigizo tunaijua. Game hadi Kibu anafunga Kibu. Kwa mnamaanisha tarehe 8 hatukukimbia yani. Kwa mnataka nionekane mimi muongo. Dodoma mnasababisha mimi nionekane muongo yani. Mmeamua kutoa zawadi za magoli maksudi, golikipa picha linaanza bonge. Chuma ukipiga imo, ukipiga imo, ukipiga imo. Eti kwendeni huko Dodoma mmejiangusha. Maksudi.
Hayo ni maoni ya Mchome Mapovu baada ya ushindi wa Simba goli 6-0 katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Bado Mchome Mapovu haamini ushindi huo wa Simba Sports Club, lakini rekodi zinatuambia kwamba Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji hajawahi kufurukuta kwa Simba Sports Club, na ndio maana rekodi katika mechi za awali kabla ya leo, michezo 9 ambayo wamecheza, Simba Sports Club wameshinda michezo yote, Dodoma hajaambulia sare wala ushindi wa aina yoyote. Wewe maoni yako ni yapi kwa shabiki huyu wa Simba Sports Club, nikimaanisha Mchome Mapovu ambaye yeye mwenyewe ajinasibu kuwa ni shabiki wa Simba? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.